Wameonyesha Biashara msimu uliopita, kwa ubora ambao pia Azam ameonyesha, na hata ukiangalia pia pre-season ya club kama ya Azam ilikuwa ni ya hali ya juu kweli kweli.
Yeah. Ya hali ya juu ndio.
Kwa hiyo kwenye zoni zile za haya mataifa, kwa maana kwamba ukiangalia Somalia, ukiangalia Djibouti, level yao ya ushindani haijawa kubwa sana, sio timu shindani sana, kuanzia kwenye national team yao mpaka kwenye vilabu vyao.
Yeah. Yeah.
Tumekuwa tunashuhudia timu kutoka Djibouti au Djibouti wenyewe national team wamekuwa wakishushiwa vipigo vya aibu. Djibouti walifungwa na Algeria
Yeah, ndio.
Yes, goli 8.
goli 8 kwenye game za kufuzu kombe la
Qualify.
La dunia.
dunia kwenye qualifiers.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia record ya historia katika mchezo wa mpira wa miguu, ni taifa ambalo sio shindani, nchi ambayo sio shindani, haiwabebi.
Ya nchi. Yaani record ya nchi yenyewe haiwabebi.
Na ndio maana nasema kwamba mara baada ya ratiba kutoka ni
Wana timu nafikiri ndo hata Sola ile akina Alexander Song ambao ndo imewekwa hela kipindi hichi
okay. Yes, Alexander Song alienda kule. Kwa hiyo ukijaribu kutazama ni kwamba ki records, kihistoria, taifa la Djibouti limekuwa sio taifa shindani sana katika mchezo wa mpira wa miguu.
Mm.
Maana yake sasa, licha ya changamoto zote ambazo Biashara Mara United walikumbana nazo, kwanza kuanzia kwenye maandalizi yao tuliona pre-season na aina ya usajili ambao waliufanya kwa kiwango fulani ulikuwa ureflect na kwenye level ya mashindano ambayo wanaenda kushindana.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Walikaa pale katika dimba la CCM Kirumba Mwanza wakifanya training yao kabla ya kuja Dar es Salaam, na tukaona zile changamoto za visa na mambo kama hayo,
Yeah.
Yes.
wanaondoka masaa machache naweza kusema kabla ya mchezo kwenda kucheza, kwa sababu ile ilikuwa ni chini ya masaa 24.
Mm.
Yes.
Waliondoka saa 7 usiku kwa saa za hapa nyumbani, game kule ilikuwa inapigwa saa 12 siku inayofuata, na ule muda ulisogezwa mbele.
Usiku.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba chini ya masaa 24 wamesafiri kutoka hapa nyumbani Tanzania, wameenda Djibouti, wamecheza wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0.
Mbele. Mm. Kwa sifuri.
Kwa hiyo advantage pekee ambayo naweza nikasema Biashara waliipata kwenye mchezo na kuondoka na huo ushindi kutokana na opponent ambaye wameenda kukutana naye, ambaye kifootball, kirecords, kihistoria ni taifa ambalo limekuwa sio shindani sana kwa taifa lenyewe, lakini pia hata vilabu vyake.
Mm. Ni dhaifu.
Na ndio maana reference ambayo nilijaribu kuitolea
Yeah.